Échange fructueux entre les vice-gouverneurs en charge de l'économie, finances et développement Shadrack Amani Bahati et les cadres de base du territoire de Masisi ce mercredi 22 octobre 2025 au bureau de la chefferie de Bahunde à Bweremana, groupement Mupfunyi Shanga en territoire de Masisi, situé à une cinquantaine de kilomètres de la ville de Goma. Évaluer la situation sécuritaire, économique et développement et écouter les doléances de la population afin de trouver des solutions à toutes les préoccupations de la population était au centre de ces échanges, selon Shadrack Amani Bahati, vice-gouverneur de province.
Tuliona ni vizuri tuweze kuongea na wa chef de village, wa chef de groupement, wa chef de chefferie, wa chef de centre, wa chef de cité, kusudi tuweze kuwakumbusha kazi ambayo wanapaswa kufanya kwa mafaa ya raia. Kama vile unajua, wameweza kuhakikisha ya kwamba usalama ni ukweli inapatikana ndani ya mtaa wa Masisi, isipokuwa ndani ya mji fulani fulani ambazo zinakaribia maligne de front, lakini tunadhani kwamba avec nguvu ya jeshi zetu ile maeneo yote itaweza kuwa pacifié. Ya pili imesemeka uturu ya shida ya uchumi. Wamesema zaidi juu ya tax ndani ya Masisi nzima, sababu tulikuwa na wa chef de centre wote na wa chef de cité wote. Tumeweza kusikia shida fulani fulani ambazo raia ina connaître ku terrain, na tunawaza dès que tunafika Goma tutakamata madisposition fulani ya kuweza kuzimaliza. Tunajua kama raia wanatoka ndani ya ukimbizi, wanatafuta maisha kusudi watoto waweze kusoma. Tumeweza kushauria viongozi, tunawaza wamesikia, na ingine mimi binafsi na wakubwa wengine wa chama tutamaliza hiyo ingine mashida yote, sababu sawa vile mnajua tuliweza kusema kama taxe ambayo inalipishiwa ni taxe ya étalage, lakini tumeweza kuvumbua kama kuna vitu vingine vingine ambavyo chama haijui na hatuwezi kubali ile vitu endelee, na tumeambia wakubwa kama waongozi ya kwamba ile vitu ikarudia au ile ambayo ameifanya wamfunge.
La présence de cette autorité provinciale a été une solution à plusieurs questions financières et de développement auxquelles faisaient face les habitants de cette entité, ont conclu plusieurs habitants de la place.